Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu zetu katika imani, tunawakaribisha tena wale ambao mmekuwa mkitufuatilia toka mwanzo wa vipindi vyetu na wale ambao mmejiunga nasi katika kipindi chetu cha leo. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tunawasalimuni katika jina la Yesu na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mwenyekiti wenu leo nitakayekuwa pamoja nanyi naitwa Joseph Erasto. Tutakuwa na pasta wetu kama ilivyo ada, jina lake ni Paulo Tula, akituletea somo namba 74 lenye kichwa kinachosema mwanadamu anateua mkuu mwenye shirika.
Kwenye shirika.
Uwe pamoja nasi uwajue viongozi wako. Uwe pamoja nasi uijue imani yako. Usifuate mkumbo, fuata kile ambacho nakielewa. Uhuru wako wa dhamiri ukusute wewe mwenyewe kufuata kile unachokifuata. Uhuru wako wa dhamiri ukwambie kuacha wewe mwenyewe, usifuate kile unachokifuata. Amua wewe mwenyewe, usiamue kwa sababu ya kiongozi, amua kwa sababu ya maandiko, maana kiongozi wetu ni mmoja naye ni Yesu Kristo. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, nikukaribishe uchukue daftari, chukua kalamu, chukua Biblia yako, tuwe pamoja nasi. Tukisoma na wewe unasoma. Tukisema fungu la muhimu unaliandika pembeni, baadaye unakuwa unalipitia wewe mwenyewe kwa muda wako. Sasa kwa ajili ya mwendelezo wetu wa somo pia nimkaribishe mzee wetu hapa Pastor Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu, pia atuletee kile alichotuandalia. Nafikiri kitakubariki sana kwa kuwa siku zote naamini umekuwa ukibarikiwa. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utusamee maovu yetu yote tuliyokutenda. Na sasa tunapokuja kwenye haya masomo tena katika mwendelezo, naomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kujua kanisa la kweli ni lipi. Nini maana ya kanisa la Kristo? Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 74 lenye kichwa kinachosema mwanadamu anateua mkuu kwenye shirika.
Shirika.
Waambia kwamba appointment came from Rome, election came from Greece.
Greece.
Yani kuteua kulitoka wapi?
Roma.
Roma. Uchaguzi ulitoka Ugiriki.
Ugiriki.
Na hizo zote kwa Mungu hazifai. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Waebrania 12:22 hadi 24.
12:22 hadi 24, kitabu cha Waebrania katika maandiko matakatifu ya Biblia inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, Na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Utangulizi. Sema kwa sababu watu hawa wasio na Roho Mtakatifu hawakumwona mkuu wa kanisa Yesu Kristo. Wanachukua jukumu la kujipanga wenyewe. Niliwaambia kwamba kanisa la Kristo linaonwa kwa macho ya kiroho na mjenzi wa kanisa ni moja tu, ni Kristo. Wengine hawa ni wanatengeneza shirika la wanadamu. Asema, je, unaweza kufikiria binadamu akijaribu kupanga au kuumba mwili wake wa kibinadamu akiweka pamoja seti zote sehemu za mwili, viungo na kufanya uishi? Eti unaweza kutengeneza mwili wako ukaujenga mwenyewe?
Haiwezekaniki.
Yaani wewe huwezi kujenga mwili wako, labda utatengeneza katuni, lakini anayeweza kujenga mwili wako ni moja tu, ni Kristo. Watu wanaweza kukusanyika katika mabaraza na makongamano kote ulimwenguni, lakini hawawezi kupangilia mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa njia ya kutisha na ya ajabu. Hii ni kazi ya Mungu kuupangilia, lakini watu wa kimwili wanaendelea kujaribu. Nasikia hapo jamani? Hivyo ni jinsi gani watu wanaweza kujaribu kupangilia mwili wa Kristo, na hasa kupangilia kichwa cha mwili huo? Yaani Kristo anatakiwa awe kichwa, wengine sisi tuwe viungo.
Kichwa.
Sasa nani anaweza kufanya hiyo kazi? Maandiko kama tulivyosoma katika masomo yaliyopita ni kwamba ni Kristo peke yake ndiye anaweza kujenga mwili huo kwa njia ya Roho yake Mtakatifu. Sasa wewe leo unasema na mimi naweza kupangilia kanisa. Anasema haiwezekani kwa mtu yeyote au baraza la wanadamu kumpangilia Kristo au mwili wa Kristo. Wangepaswa kuwa Mungu mwenyewe. Kama mnataka kupangilia mwili wa Kristo, inabidi muwe nini? Muwe Mungu ninyi wenyewe. Lakini bado hili ndilo tunaloona kila mahali tunapotazama. Watu wanaoamini kwamba wamepangilia kanisa la Mungu wakiketi katika hekalu la Mungu na kujionyesha kama Mungu. Wathesalonike wa kwanza 2:4. Biblia inawataja watu kuwa miti. Nasikia?
Yeah.
Nisomee Isaya 61 mstari wa 3.
61:3 Isaya, maandiko matakatifu ya Biblia anasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, na Bwana ili atukuzwe.
Unasikia, iliyopandwa na sio mwanadamu. Ehe. Wengine wanaweza kudhani ni vigumu kufikiria watu wakijaribu kupangilia mwili wa binadamu au mwili wa Kristo. Je, unaweza kufikiria miti ikijaribu kupangilia miti? Biblia inazungumza juu ya jambo hili linalotokea. Ngoja tuangalie matokeo. Hebu nisomee katika kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 15 uone kioja kilichotokea kwa hii miti.
Waamuzi inasema siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikawaambia mti wa mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende
Nikayongeyonge.
nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, ni uache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikawambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikawaambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njooni mtumaini kivuli changu, kivuli cha miiba tena, na kwamba sivyo na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mielezi ya Lebanoni. Waamuzi 9:8 hadi 15.
Unaona, yani miti yote ilikaa kikao ili iteue mti mmoja uje ufanye nini?
Uje utawale.
Kila mti, ile miti inayofaa, mzeituni, mwerezi wa Lebanon, miti mizuri mizuri yote ilikataa. Kwa nini? Yaani ina kazi maalum. Mti usiofaa ni mti gani? Mwiba.
Miiba.
Eti ndio akasema njoo utawale. Mnaniita mimi nisiyefaa, kila siku nawachoma. Haya, ngoja. Yaani maana yake ni kwamba mnapoingia kwenye kuteua na kuchagua, ni wale ambao hawafai ndio anakuwa mwenyekiti, anakuwa president, anakuwa yani kazi yote huwa inakuwa hivyo. Nisikilizeni, anasema hatimaye ule mti wa miiba ambao haukufaa kitu ila kuchoma moto ulikubali nafasi ya mtawala. Nasikia? Yaani yule hopeless aliyepata division 0 ndiye anang'ang'ana awe nani? President.
President.
Sasa hebu niambie, waliopata division 1 si wote ni maengineer? Lakini huyu hopeless ndio mnasema awe president wenu. Sasa mimi mwiba nisiyefaa, haya mnaweka hapo. Mkisha uweka hapo ndio mtaipata geti, ndio mtaipata. Kwa sababu gani? Mtu asiyefaa, mti mbaya kuliko yote mara nyingi ni watu duni wanaotamani nafasi ya juu zaidi. Msikia hapo jamani? Wale watu duni wanaotamani nafasi ya juu zaidi.
Zaidi.
Na haikuwa tofauti katika kesi hii. Mti wa miiba uliokuwa mzuri bila kitu ulifanya biashara, na biashara ilikuwa kwamba ikiwa utatiwa mafuta kuwa mfalme, basi ni lazima uketi chini yake na kuchomwa. Yaani mimi nisiyefaa, mnanitia mafuta, ketini chini kwanza niwachome, au sivyo usiketi chini yake na kuteketezwa kwa moto. Mnasikia hapo?
No.
Huu ni mpango wa aina gani? Lakini bado miti mingine ilitaka kichaka hiki kiwe kichwa. Yaani hiki kichaka cha miiba ilitaka kiwe kichwa.
Kichwa.
Walimkataa mfalme wa kweli Mungu na kutamani kuwa na mfalme ambaye angewatawala kuwapiga, na ikiwa hawangepatana na imani ya mtawala huyu angewachoma moto. Haya ndiyo matokeo ya mwisho ya mashirika haya, haya makanisa ya kidunia haya tunaita ni mashirika ya nini?
Naam.
Yaliyoundwa na wanadamu. Lakini bado wanafanya hivi leo, wakiwatia mafuta watawala juu yao wenyewe kama vile mapapa na wafalme, si ndio? Si tumemchagua president useless yati, mtu asiyefaa.
Ndio.
Baada ya miaka 3 mnalia mnasema mbona huyu ndiye amekuja kuwa mbaya? Asema walimuomba Gideoni awatawale katika Waamuzi 8, na jibu la Gideoni lilikuwa mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, Bwana ndiye atakayetawala juu yenu.
Yenu.
Waamuzi 8:23. Walitaka mti mzuri utawale juu yao, lakini miti mizuri haikutaka kukuzwa juu ya miti mingine. Mti mzuri ulitaka tu kuhudumia miti mingine. Yaani kama mimi hapa, kusudi langu, furaha yangu ni kuhudumia watu. Leo nanivisha lichozi yetu uwe president uzunguke huko na huko. Nawaambia yani mimi nishinde, yani wale watu duni wasiofaa waliopata division 0 mafailure ndio wanakazana kupiga kampeni awe nani?
Awe president.
Awe president, awe mkubwa. Nisomee Mathayo 23 mstari wa 10 hadi wa 12. Kristo anatuambiaje?
Kristo anasema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Ehe.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Ehe. Mhm.
Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa.
Ehe. Ehe. Katika kanisa la Mungu, yani ukitaka kuwa kiongozi inabidi uwe mtumishi, usijikweze wengine kwanza. Hata hivyo, mmoja wa wana wa Gideoni alitamani nafasi hii. Abimeleki aliua wana 69 wa Gideoni na kufanywa mfalme wa nyumba ya Shekemu. Na baada ya miaka 3 Abimeleki aliwa na kuupiga mji wa Shekemu na nyumba ya Milo, na baada ya hapo yeye mwenyewe aliuawa. Anasema lakini hata hivyo, baada ya hili kushindwa na hata baada ya jaribio hili la kutisha sana la wanadamu kujipangia kichwa juu yao wenyewe, bado walishindwa kumtambua Mungu kama mfalme na kumwacha tena Mungu na kanuni katika jambo hilo. Na miaka michache baadaye watu walimlilia Samueli. Nisomee Samueli wa kwanza 8:5.
Samueli wa kwanza 8:5 anasema basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Na ndiyo shida. Katiba ya mwaka 1901 ilikuwa ni congregational polity. Yaani president anachia vikao tu wakati ule wa nini? Wa vikao. Baada ya vikao kuisha, Yeye ni limbukeni kama mwingine mshiriki wa kawaida, lakini wakapanga akaenda akabadilisha katiba ili kusudi akae kwa miaka mingapi? 5.
Mitano.
Eh? Naona hata katiba yetu ni chukua ile ya mwaka 1901, lakini kuna watu wameingia humu ndani wenye nia kwamba tubadilishe katiba ili tuwe na presidenti, tuwe na nani akae miaka 5. Wanachotaka ni kuturejesha wapi? Babeli.
Babeli.
Mungu alimwambia Samueli, wamenikataa mimi. Samueli wa kwanza 8:7. Na licha ya kukataa kwa Samueli walisema hapana, lakini tutakuwa na mfalme juu yetu. Mstari wa 19. Na hatimaye miaka kadhaa baadaye wakaweka muhuri hatima yao waliposema, nasikia
Naam.
Yohana 19:15 walisemaje?
Walisema sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Ehe, walimkataa Yesu mfalme wao, wakamchagua nani? Na wakamtumia mfalme huyo wa dunia kumpigilia misumari mfalme wa Wayahudi wa kweli msalabani.
Kaisari Rumi. Mbinguni.
Unaona hiyo?
Naam.
Kuna wito kama huo wa watu leo ambao wamefanya jambo lile lile kwa kusema tupe mfalme ili tuwe kama madhehebu mengine, si ndio jamani?
Mengine. Mm.
Na watu wanahakika kwamba mtu ambaye wamemfanya kuwa mkuu wa dhehebu lao ndiye jibu la ukengeufu na machafuko katika shirika lao lililoundwa na mwanadamu. Yaani unapoona wanadamu wanakazana twende General Conference tukachague president, yani ninyi mmemkataa Mungu, mnakwenda kumchagua shetani. Matokeo yake ndiyo hayo, ni ukengeufu mara ukengeufu. Shirika la kifisadi halikutakiwa kuwa shirika la kifisadi. Nisikilize hapo. Watu wameendelea kusihi aina hii ya shirika wakilaumu shughuli za shirika kwa watu wenye vyeo vya juu, papa, maraisi, mapadri, wachungaji na kadhalika, kwa ufisadi katika mashirika yao. Oh, huyu presidenti ameiba pesa, huyu sijui nini, huyu ana mchepuko. Si ninyi ndio mlimkataa Mungu mkaenda kumchagua mwanadamu eti awe mfalme juu yenu? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni aina hii ya shirika inayowafanya watu kuwa wafisadi. Yaani hili shirika la msongo wa madaraka linawafanya watu kwa nini?
Mm. Mafisadi.
Mafisadi. Hata ukamweka pale malaika atakuwa fisadi kwa sababu gani? Badala ya kumwangalia Mungu wanamwangalia malaika au mwanadamu. Kanisa la Kirumi lingetafuta juu na chini. Mnasikia?
Naam.
Kanisa la Kirumi
La Kirumi.
lingetafuta juu na chini mtu mwema wa kutawala katika kanisa lao. Yaani dunia nzima wanatafuta wanatafuta, na mara walipompata mtu bora zaidi wa kufanya hivyo wakasema, tumempata mtu wa Mungu. Hakuwa tena mtu bora zaidi wa kufanya hivyo tena. Yaani walipompata, walipomweka pale, baada ya mwaka mmoja au miwili, wakasema huyu ndio shetani mwenyewe kabisa. Mfumo ulikuwa umemharibu. Yaani hili mfumo, li system la kusujudiwa badala ya Mungu ndilo linaloharibu.
Mm.
Kanuni za mfumo mzima zilikuwa potovu. Kwa hiyo ni upotovu wa mfumo aliyouchukua ambao hatimaye ulimfanya mtu huyo kuwa fisadi. Nasikia hapo jamani?
Naam.
Shida ni aina ya shirika. Watu wangesema kwamba mapapa ni mashetani, lakini shirika ambalo papa alikuwa mkuu wake waliliona kuwa la kimungu au kanisa la Mungu. Matendo ya kanisa yalifikiriwa kuwa ya kuchukiza, lakini hata hivyo shirika ambamo walitoka watu waliliita shirika la Mungu au kanisa lake la masalio. Tunasikia kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, lakini mapresidenti wake ni mashetani.
Mm.
Eti tunaita kanisa la Mungu.
Na mambo yao ni ya kishetani.
Nasema hivi, ukiona hawa mapresidenti ni mashetani na kanisa ni la shetani, maana kwa nini hawa watu wasingetakasika? Wakati Gideon alipokataa kutawala watu kama mfalme katika Waamuzi 8:23, alijua kwamba Mungu ndiye mfalme. Mitume hawakuweka kiongozi kwa kanisa kwa sababu hiyo haikuwa njia ya kanisa lake. Uliona eti mitume katika Agano Jipya, Matendo waliweka viongozi, walikuwa na kichwa kimoja na huyo alikuwa ni Kristo.
Hakuna.
Nisomee Mathayo 23 mstari wa 8.
23:8 fungu la muhimu katika Mathayo anasema, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo, nanyi nyote ni ndugu. Manake mko sawa.
Yaani tuko sawa.
Naam.
Yaani kinacholeteleza ushetani ni hizi classes, madaraja haya. Na mimi nasema hivi, hata wakamchukua mtakatifu akamweka pale, so long zili mfumo ni la kishetani la msongi wa madaraka la kumwabudu mwanadamu, hata huyu mtakatifu atakuwa nani? Shetani.
Shetani.
Nisomee tena Mathayo 20 mstari wa 25 hadi wa 27.
Hiyo 25 hadi 27 Mathayo matakatifu inasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajue ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yoyote atakayetaka kuwa anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Anayetaka
Manake
hiyo ndio serikali ya Mungu.
kama ni president leo ndo angekuwa ni mtumishi wa wote,
Yaani ndiye anakuwa mfagia vyoo, ndiye anakuwa sijui anadeki nani hii, huyo ndio president sasa anayefaa.
badala yake ndiye anayetumikiwa.
Sasa baada yake anatoa polisi escort ya Rais Samia, sijui analinda. Jamani, haya si mambo ya kidunia. Yesu alisema hivi, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Kanisa sio kama mataifa. Neno mataifa pia hutafsiriwa kwa makafiri au wapagani. Si wapagani ni, yaani ukiona watu unasikia wanaanza eti nilienda mahali fulani wanasema nyakubaho, nyakubaho maana yake mfalme uishi milele.
Naam. Uishi.
Mwingine anakuambia unikumbuke katika ufalme wako, unasikia? Maana yake huo ni upagani umeshaliingilia kanisa. Hawa watu wote hakuna Mkristo. Kwa hiyo Kristo anachosema ni kwamba msiwe kama wapagani au msiwe kama makafiri walio na wafalme, watawala, mapapa na mamlaka za kidikteta. Yaani bosi anaweza kufanya anachotaka na hakuna wa kumuuliza. Haya, waangalizi sio wakuu. Hebu tusome Matendo 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28 anasema, jifunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu, na lile kundi lolote nalo, kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu, kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Jitunzeni. Na lile kundi lote nalo, kanisa lake Mungu. Mnasikia hapo jamani? Yaani wewe sio kwenda, yani wewe ni mwangalizi tu, overseer. Sio kwenda kwa dikteti na kuwafungia makongwa. Kristo alilinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe, na Kristo kwa Roho wake ametufanya sisi kuwa waangalizi wa kanisa lake. Mwangalizi sio bwana mkubwa wa kundi. Mmesikia huko jamani?
Naam.
Mwangalizi sio bwana mkubwa wa ehe, mimi ndio president, mimi sijui Haya, hebu nisomee Petro wa kwanza 5:2 hadi 3.
Makundi. Petro wa kwanza 5:2 hadi 3, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Mmesikia hapo jamani?
Ndio.
Hilo ndio kanisa la Mungu. Tunapaswa kulilisha kundi chakula chake, kulilisha, lakini tusilitawale. Mmesikia hapo jamani?
Naam.
Haitakuwa hivyo miongoni mwenu. Musa alikuwa mtumishi katika nyumba hii kulingana na Ibrania 3:5, kama alivyokuwa Yesu na kama walivyo wote walio na uangalizi wa kundi. Hakuna hata mmoja katika kanisa la Mungu anayepaswa kutawala kama mamlaka ya kidikteta. Wao sio mabwana. Kanisa lililojengwa juu ya mwamba.
Mwamba.
Kuhusiana na kanisa la Mungu imeandikwa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo 16 mstari wa 18. Hata hivyo tunaweza kuwa na uhakika kwamba kila shirika ambalo halikujengwa juu ya mwamba limekuwa na milango ya kuzimu kulishinda. Mashirika haya yamekuwa si kitu isipokuwa ngome ya mashetani yaliyojaa kuzimu yenyewe. Ufunuo 18:2 hadi 4. Yaani haya makanisa, hawa viongozi walipokutanika wanasema ni ngome ya nini? Ya mashetani yaliyojaa wapi?
Ya mashetani.
Kuzimu yenyewe.
Kuzimu.
Yaani Niliwaambia siku moja kwamba mfumo wa Kikatoliki, padri mwovu kuwapita wote ndiye anakuwa nani?
Ndiye anakuwa askofu.
Askofu. Askofu mwovu kuwapita wote anakuwa nani? Kardinali. Kardinali mwovu kuwapita wote anakuwa nani? Anakuwa papa.
Anakuwa papa.
Na moshi unapanda wapi? Juu. Kwa hiyo shetani amepata mwakilishi wake. Nasikia?
Naam.
Asema haya mashetani yamewatesa watu wa Mungu tangu wakati wa Kaini na Abeli. Makanisa haya yote yana msingi au jukwaa ambapo yamejengwa. Ikiwa utakumbuka, kulikuwa na uanzishwaji wa kitaifa wakati wa Kristo, lakini inasemekana kwamba walikuwa wajenzi wa uongo kwa sababu walikataa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Matendo 4 mstari wa 10 hadi wa 11, hebu nisomee.
Inasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Haya, yaani Kristo ndiye jiwe kuu la nani?
La pembeni.
Mnapojenga nyumba mnamsahau Kristo. Au vikao vyenu mnataka mfanye kuwa rubber stamp, mmeshapitisha upumbavu wenu, eti Mungu tunaomba utubariki. Hakuna, hilo ni shirika la nini? La kidunia, sio shirika la kanisa la Mungu.
Shirika la kifedha.
Anasema wajenzi hawa hawakuwa wakijenga juu ya mwamba, walikuwa na jengo bandia. Pia walikuwa wajenzi bandia, kwani Kristo alituambia nitalijenga kanisa langu.
Langu.
Sio kwamba wewe ndio ujenge kanisa, lakini mwamba ambapo kanisa la kweli limejengwa juu yake ni jambo fulani la ukweli. Ni kauli aliyoitoa Petro. Hebu zingatia, nisomee Mathayo 16:13 hadi 18.
Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Unasikia?
Naam.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Langu.
Mwamba ni nani?
Wakatoliki huwa wanapindisha hapa, wanasema mwamba ni Petro mwenyewe, kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro.
Petro yupi? Ni mwamba ni Kristo mwenyewe. Mwamba ambaye Yesu anakwenda kulijenga kanisa lake ni jibu la Petro kwa Kristo kwamba Kristo alikuwa nani, utambulisho wake, si ndio jamani?
Naam. Naam.
Mwamba ambao kanisa limejengwa juu yake ni huyo Kristo hasa, mwamba wa Mungu aliye hai. Ukweli kuhusu upendo wa Mungu unatokana na fundisho hili. Nisomee Yohana wa kwanza 4:9.
Wa kwanza 4:9 Yohana anasema, katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Katika? Haya, Mungu amefunuliwa kwetu tu kupitia kwa Yesu Kristo mwanawe. Kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni, nayo ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu, kulingana na Matendo 4:11 na 12. Kanisa la wazaliwa wa kwanza, sawa?
Kwanza. Naam.
Kuhusu kanisa la Mungu hapa ni ukweli wa jambo hilo, linaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, kulingana na Ibrania 12:23. Fundisho hili ni ufunguo wa kujua kanisa la Mungu. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Tunasoma habari hii katika Wakolosai. Nisomea Wakolosai 1:15.
Kolosai 1:15, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Fundisho la kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza au mtoto wa pekee wa Mungu ni jambo ambalo kila shirika lililoundwa na mwanadamu linakanusha.
Fundisho ambalo utaitwa mzushi kwalo. Nina hakika kwamba unabii umetolewa katika maandiko na unatimizwa. Nimethibitishiwa kwamba unabii huo huo ulielezwa kwetu tena kwa undani zaidi katika miaka 150 iliyopita. Na tunapoendelea na masomo haya, nataka kuchunguza imani na kauli zilizotolewa na waasisi wa mchakato wa Waadventista wa Sabato. Tutachunguza kwanza ikiwa msingi na nguzo zimebadilishwa. Tutaangalia baadhi ya nukuu kutoka katika maandishi ya Ellen G. White juu ya jambo hili pamoja na waasisi wengine kuchunguza zaidi kidogo kuhusu msingi. Tutachunguza msingi huo kwa makini ili kuona ikiwa tumekuwa tukijenga juu ya mwamba au kama tumekuwa tukijenga shirika jipya juu ya mchanga, yaani kanisa bandia. Kuhusu mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Ellen White aliandika hivi wakati mmoja: kuwekwa wakifu kwa mzaliwa wa kwanza kulianza nyakati za mapema zaidi. Mungu alikuwa ameahidi kutoa mzaliwa wa kwanza wa mbinguni ili kumwokoa mwenye dhambi. The Desire of Ages, ukurasa 51. Huu ndio msingi wa kanisa ambao umebadilishwa kama tutakavyoona. Kristo akiwa mwana wa Mungu kabla ya kufanyika katika sura ya wanadamu, na Mungu kwa kweli akimtoa mwana halisi. Leo tunaambiwa na viongozi wa shirika la Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwamba Kristo ni sawa na Baba na Roho Mtakatifu, na kwamba hili ni jukumu tu ambalo Kristo amechukua. Wengi katika kanisa la Baraza Kuu wanafundisha kwamba uhusiano wa Baba na Mwana katika uungu unapaswa kueleweka kwa maana ya sitiari, si kwa maana halisi. Max Hutton, Understanding the Trinity, ukurasa wa 97. Sitiari maana yake tamathali ya usemi. Kauli hii na nyingi kama hizo zinakanusha msingi wa imani yetu kwamba Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa mbinguni tangu nyakati za kale na kwamba Mungu Baba alimtoa mwana wake. Kauli kama hizi ambazo kuna nyingi zaidi zinakana kwamba Kristo alikuwa kweli na halisi mwana wa Mungu. Huku ni kukataa upendo wa Mungu kwetu. Nisomee Yohana wa kwanza 5:10.
5:10 Yohana wa kwanza inasema, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Pia kama Mungu hakuwahi kuwa na mwana wa kutoa, hiyo ina maana kwamba yeye si baba yake. Je, Mungu ni mwongo? Je, anajifanya au anaigiza tu? Nisomee Yohana wa kwanza 2:22.
Yohana wa kwanza 2:22, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Amina. Yeye amkanaye Baba na Mwana.
Kwa hiyo wana utatu wote sinichoambia ni wampinga Kristo.
Naam.
Nani anadanganya? Mungu au mpinga Kristo? Je, kuna Baba na Mwana halisi? Katika Ufunuo 14 tunaambiwa kuhusu watoto wa Mungu katika mwisho wa nyakati. Wana kitambulisho katika paji la nyuso zao, ishara ya ujuzi na tabia katika akili zao. Unaweza kuangalia katika Kumbukumbu la Torati 11:16 hadi 18. Jina la Mungu wetu mmoja Baba limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zetu. Ni jina gani limeandikwa kwenye paji la uso la wale 144,000? Nisomee Ufunuo 14:1.
Kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Maanake ni jina la Baba na jina la Mwana Kondoo. Naam.
Jina la Mungu wa wale 144,000. Jina la Mungu wa Yesu na Mungu wetu, Ufunuo 3:9 na Yohana 20:10-17. Jina la Baba, Mungu wa pekee wa kweli, Yohana 17:3. Yehova, Ufunuo 3:12. Anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Mungu wa Yesu ni nani? Baba.
Mungu wetu ni Mungu na Baba wa Yesu, lakini kuna mkanganyiko fulani ambao nitaujadili katika sura inayofuata. Mkanganyiko huo unatoka Babeli. Nisomee Yohana 20:17.
Anasema katika Yohana 20:17, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Waadventista wengi wanafahamu fundisho kwamba Kanisa Katoliki la Rumi ni mpinga Kristo na pia ndiye mwanamke katika Ufunuo 17 anayerejelewa nyakati fulani kuwa kahaba wa Babeli. Jina la Mungu wa Babeli ni nani? Eti jina la Mungu wa Babeli ni nani?
Jina la Mungu wa Babeli.
Fumbo la Utatu Mtakatifu ndilo fundisho kuu la Kanisa Katoliki. Juu yake yamejengwa mafundisho yote ya kanisa, si ndio?
Naam.
Handbook for Today's Catholic, si ndio?
Naam.
Handbook for Today's Catholic, ukurasa wa ngapi? Wa 11. Mungu wa Yesu ni nani? Baba.
Handbook for Today's.
Ni Handbook for Today's Catholic, ukurasa wa ngapi? Wa 11. Mmesikia hapo jamani? Yaani Mungu wa Katoliki ni nini?
Ndio.
Ni fumbo. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Na ndio huyo Mungu amerejeshwa wapi?
Ndani ya kanisa.
Amerejeshwa kwa Ehe.
Kwa SDA.
Haya, nisomee Marko 16 mstari wa 20.
16:20, Marko anasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Marko 16:20.
Amina. Kwa hiyo kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo, na alikuwa pamoja nao. Katika sura ya pili ya Matendo tunasoma, basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, ametumaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Kwa hiyo Kristo ndiye nani? Mungu ambaye anatenda kazi pamoja na mitume, lakini sio Mungu wa nini? Hiyo huo mnayesema nini? Fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni jina la Mungu wake. Basi kama tungelitafuta jina la Mungu wa kahaba, na sasa tukijua ya kuwa paji la uso ndipo limeandikwa jina la Mungu wetu, tungeona jina la Mungu wake limeandikwa katika paji la uso wake, kwa kuwa tunapata jina hilo la Mungu wa wale 144,000 lililoandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Na tunapata nini kwenye paji la uso la mwanamke huyu? Anasema, hebu nisomee Ufunuo 17:5.
17:5 Ufunuo, maandiko matakatifu ya Biblia anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Neno la Kiebrania Babeli au Babeli mkuu kwa kweli inamaanisha machafuko. Utatu Mtakatifu ni machafuko makubwa. Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwa hakika lilikubali Utatu Mtakatifu wao. Lilikubali Utatu Mtakatifu na wanadai kwamba Utatu Mtakatifu wao ni tofauti na Utatu Mtakatifu wa Kikatoliki.
Kikatoliki.
Si unaona hiki kitabu? Eti hapa unaona tofauti yoyote kati ya huu na huu?
Hakuna.
Yaani karibu kitu kile kile, maana vyote nakataa nini? Kafara. Je, haya sio machafuko makubwa? Kwa nini watumie jina lile lile lakini bado wanasema wanaabudu Mungu tofauti? Kwa kweli unaweza kuuliza watu kadhaa wanaoamini Utatu Mtakatifu na karibu kila mmoja wao ana maoni tofauti kuhusu Mungu wao. Neno Babeli, asili ya Babeli mkuu, humaanisha machafuko. Kwa hiyo hayo mawazo yote wanayoyatoa ni machafuko. Je, haliitwi kwa kufaa machafuko makuu? Hakika kuna machafuko mengi kuhusiana na fundisho hili. Fundisho hili linaitwa Utatu Mtakatifu. Huu ndio muhimili na msingi mkuu wa kanisa la Babeli. Mchanga ambao Babeli imejengwa juu yake ni hivi. Fumbo la Utatu Mtakatifu ndilo fundisho kuu la Kanisa Katoliki. Kama wasemavyo juu yake yamejengwa mafundisho yote ya kanisa. Handbook for Today's Catholic ukurasa wa 11. Huo ndio msingi. Wanawake wanafananishwa na makanisa katika unabii. Tunaambiwa katika Yeremia 6:2, binti Sayuni aliye mzuri mwororo nitamkatilia mbali. Zekaria alitabiri juu ya wanawake kwenda kujenga makanisa katika nchi ya Shinari. Umesikia jamani? Yaani Babeli. Tazama Mwanzo 11:2 hadi 9. Hawakukubali msingi au mwamba ambapo kanisa la Kristo lilijengwa juu yake. Kwa hiyo walianza kuunda makanisa yao wenyewe au mashirika, wakikana mwamba ambao kanisa la Mungu limejengwa. Hebu nisomee hayo hiyo nani Zekaria 5:9 hadi 11.
Zekaria 5:9 hadi 11 nasema, ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama wanawake wawili walitokea, wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari. Tena ikiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe.
Wanawake, si ndio?
Naam.
Wanaenda wapi? Huko Babeli, si ndio?
Ndio.
Kumjengea nini?
Kumjengea nyumba.
Maana yake ni kwamba kumjengea nyumba ule Utatu Mtakatifu mnapouleta huku kwenu, ninyi ni Wababeli tu. Sijui kama mnanielewa hivyo.
Naam.
Ninyi ni wana na binti za nini? Za mwanamke kahaba, maana ameasilisha fundisho lake. Shirika lililojengwa juu ya mchanga, historia itafichua ikiwa unabii huu umetimia kadri tunavyoendelea kusoma. Muhitasari. Hebu niangalie muhitasari. Watu hawawezi kujipangilia wenyewe sawa tu na miti isivyoweza kupangilia miti, si ndio?
Ndio.
Kanisa limejengwa juu ya mwamba. Namba 3 anasema Kristo
Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni, mwana wa Mungu.
Namba 4,
Milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Mungu ambalo lina msingi huu.
Namba 5,
Kanisa linafananishwa na mwanamke.
Namba 6,
Jina la Mungu wa kanisa limeandikwa katika paji la uso.
Namba 7,
Muhimili au msingi wa kanisa la Kirumi ni Utatu Mtakatifu ambao unakana uana wa halisi wa Kristo.
Wana halisi wa Kristo, si ndio?
Naam.
Kanisa Katoliki la Kirumi linatambulika kama Babeli na mpinga Kwa kwenda kuazima mafundisho yake, maana yake na sisi tunakuwa nini?
Kristo. Wapinga Kristo.
Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu ukaangamie na shetani kwenye moto, au kiri kuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako ukapate kuishi. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org au ile mpya www.reformedremnants11.org.
Ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ni hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee na somo la Kanisa la Kweli la Mungu au shirika la kweli la Mungu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kupambanua kweli hizi zote. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Kwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.